Watu wanane wameaga dunia na wengine saba kujeruhiwa vibaya pale gari walimokuwa wakisafiria kuanguka na kushika moto katika kaunti ya Vihiga. Ajali hiyo imetokea kwenye barabara ya Magada Esongolo katika eneo bunge la Emuhaya mwendo wa saa 6 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mkuu wa polisi wa eneo hilo Benson Kilonzo, uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba huenda dereva wa gari hilo alikuwa akiendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Kilonzo amesema kwamba miili ya baadhi ya waliofariki imeteketea kiasi cha kutotambulika. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya Vihiga ambako kwa sasa wanaendelea kutibiwa.
Ikawa huyo driver ameweka nini, ameweka spidi juu. Tukaanza kupika manduru, tukamwambia wewe utatuangusha, rudisha hiyo nini chini na nini spidi. Tunalia, lakini yeye anaendelea tu, hataki kurudisha hiyo spidi chini. Gari imeshika moto kwa sababu vile tulifika Hayaka alinunua petroli kibuyu ya 5 liters akaweka ndani. Sasa wakati hiyo gari ilianguka na ikawaka tu moto.